Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo tumewaletea tena makala ya kabila la Wanyiramba. Wanyiramba ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi mpakani mwa mkoa wa Singida na Shinyanga. Vijiji vya mpakani mwa Tabora wanapatikana Shelui, Mgongo, Nkonkilangi, Nsusui, Mingela na Dolomoni. Kabla ya wakoloni kuingia barani Afrika, makundi mbalimbali jamii ya Wabantu walisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wakiwemo Wanyiramba. Inasemekana Wanyiramba walitokea Sudani, walianza safari yao kuingia kusini mwa Afrika hadi walipofika pwani mwa Kenya, ambapo waliweka makazi yao. Shughuli yao kubwa ilikuwa ni kilimo na uvuvi wa samaki. Lakini hapo baadaye kabila hili lilipofika Ziwa Nyanza ambalo kwa sasa ni Ziwa Victoria, mkoa wa Mara, hapo walikuta wenyeji wao, yaani Wakinga, Wajita na Wakerewe. Wanyiramba walihamia Afrika ya Mashariki na kusini mwa Afrika wakitokea Afrika Magharibi, hususani nchi ya Cameroon, Nigeria na Ghana, wakipitia misitu ya Kongo. Wanyiramba na Wanyisanzu walikuwa katika kundi mojawapo lililoelekea mashariki hadi maeneo ya Nyanza, yaani Ziwa Victoria. Hata hivyo, kundi moja liliondoka katika kisiwa cha Ukerewe hadi kisiwa cha Uzinza na kutoka hapo wakahama hadi maeneo ya Tabora ambako waligawanyika, kundi moja likielekea kusini mwa Tanzania, huku kundi lingine likiendelea kuelekea mashariki kupita mlima Sekenke hadi Kisiriri. Walipoanza kuitwa Wanyiramba na Wanyisanzu, wakaishi hapo Kisiriri kwa muda mrefu kabla ya kutokea ukame wa muda mrefu uliosababisha njaa katika eneo hilo. Baada ya hapo, baadhi ya Wanyiramba waliobaki Kisiriri waliamua kuondoka hapo na kuelekea pori la Mkalama, wakawakuta wenzao wamezungusha nyumba zao na Masanzu. Wanyiramba na Wanyisanzu wana historia inayofanana na kwa mtu mgeni anaweza kujua ni kabila moja. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Aliyewaletea makala haya ni mimi Razam Mustafa Arkanjawoi. Asante, bye bye.